Kwa majina mimi naitwa Juvenali Rafael Shirima, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, wilaya ya Moshi Vijijini. Klipu iliyoiona kwenye mitandao ya kijamii ikishutumu gari yetu ambayo inafanya ziara kwamba imehusika na vitendo ambavyo sio vizuri vya kushusha bendera na kung'oa vizingiti vya vyama vya upinzani hasa hasa Chadema. Sisi kama Chama cha Mapinduzi na jumuiya ya vijana, hakuna kijana yeyote ambaye amehusika katika hili. Na hili tumeenda mbali zaidi kwa sababu kuchukua gari video ikiwa inatembea barabarani na kuipa shutuma za uongo ambazo hazina ushahidi yote katika nchi yetu, kwanza ni kosa kisheria. Kwa hiyo sisi binafsi tayari tumeshaenda kufungua kesi polisi, kwanza kumshtaki ndugu Godbless Lema kwa kurusha gari hii kwenye mitandao ya kijamii, ili yeye akikamatwa atakuja kueleza kwanza waliorekodi ni kina nani na aoneshe ushahidi ni wapi vijana wa Chama cha Mapinduzi wamehusika na swala hili la kushusha bendera za Chadema, lakini pia na kuvunja vizingiti vyao. Na niseme tu kwamba sisi hatuhusiki, jumuiya ya vijana na Chama cha Mapinduzi akihusiki na kushusha bendera yoyote ya chama cha upinzani au na bendera yoyote ile au vizingiti vyovyote vya vyama vingine. Sisi tuko kwenye ziara na tuko kwenye operation yetu. Otherwise naona pengine wameona Chama cha Mapinduzi CCM, chama tawala, kwa sababu kinafanya ziara ya kupita shina hadi shina kupeperusha bendera za CCM na bendera zinakuwa nyingi, wameamua kuanzisha uzushi wao binafsi. Ni kwa nini sasa kama kweli vijana wa CCM wamehusika na ushushaji wa bendera na uvunjaji wa vizingiti vya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni kwa nini wasingerusha klipu za namna wanavyoshusha bendera za upinzani na kuvunja vizingiti vya upinzani? Badala yake wamerusha gari likiwa linatembea barabarani ambalo likiwa liko kwenye msafara. Ni kwa nini sasa wasingetumia klipu hizo kurusha zile matukio yale yakiwa yanafanyika? Kwa hiyo Watanzania tusikubali kupotoka. Chama chetu cha Mapinduzi kupitia jumuiya yake ya vijana havihusiki na swala hili. Lakini pia chama chetu kinapenda demokrasia. Tunawaruhusu watundike bendera wanavyotaka, wafanye wanavyotaka, na sisi tutaweka za kwetu. Kuna msemo unasema mwenzako akitia mboga wewe tie ugali. Waache maneno ya propaganda wakitaka huruma kwa wananchi, wakitaka huruma kwa watu. Sisi tunachokifanya ni kufanya ziara, kusimika bendera kwa mabalozi wetu, na hilo tutaliendelea kwa mabalozi wetu na kwa mashina yetu yote ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nilichokuwa naona, otherwise wangetuletea klipu zinashushwa kweli, ili ndo tungesema kweli linafanyika, lakini hakuna klipu za namna hiyo. Kwa hiyo tunaona namna gani chama cha upinzani Chadema kwa kupitia pia ndugu yao Godbless Lema anajaribu kuupotosha umma wa Tanzania na kushutumu magari yetu yaliyokuwepo kwenye ziara, likiwemo gari yetu ambayo limeonekana kwenye mitandao ya kijamii kuhusika na matendo hayo. Na sisi wenyewe tunapinga kwa sababu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mtu wa demokrasia na chama chetu kinapenda demokrasia. Na ndo maana tumeona wamefanya maandamano hata kwenye wilaya yetu, hakuna mtu aliyehangaika nao wala nini. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya vijana tunasimamia misingi yetu na tuko kwenye ziara ya kusimika bendera kwa mabalozi, lakini kufanya mambo mbalimbali ikiwemo mada, kueleza mada, kwa ushawishi wananchi, kujihusisha kwenye masuala mazima ya uchaguzi, lakini pia kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, lakini kuhimiza ulipaji wa ada na kuongeza wanachama wapya. Lakini swala la kushusha bendera za chama cha upinzani sisi hatupo, lakini pia swala la kuvunja vizingiti vyao hatupo, watuletee ushahidi. Na tayari tumeshafungua kesi kwenye jeshi la polisi na linaendelea na uchunguzi wao na tawafikisha mahakamani, hasa ndugu Godbless Lema ambaye ndio aliyesambaza taarifa hizi za uongo.